Taifa la Tanzania linaendelea kujiimarisha, lakini pia linaendelea kujivunia kutokana kabisa kwamba katika ile hali ambayo ilikuwa ikisumbua kwa miaka ya nyuma, hata kwa majangili kuweza kuingia katika taifa hili. Pia kwa kupitia mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda ameendelea kuweza kuwapa viongozi hongera, lakini pia na hata wananchi kwa ujumla, ambapo ujasiri umekuwa ni mkubwa na hata katika masuala mazima ambayo ya kuweza kutoa taarifa kama kuna wageni ambao wanaweza wakaweza kuingia kwa muda wowote, lakini pia hata kama kuna majangili katika sehemu tofauti tofauti. Hii inazidi kutupa airtime ambayo ya kuona kabisa kwamba uimara, lakini pia hata ile amani ndani ya taifa imekuwa ni kubwa sana. Ndio maana mambo kama haya ya majangili kuweza kuvamia nchi yameweza kupungua kwa asilimia kubwa sana. Yaani kwa wale ambao walikuwa makini sana kuweza kulifuatilia hili, ambapo kwa mara ya mwisho ilikuwa ni sehemu ya Kibiti kwa wale ambao kwa asilimia kubwa sana walikuwa wakishuhudia matukio tofauti tofauti ambayo yalikuwepo yakiendelea, lakini mara baada tu ya umakini ambao unazidi kufanywa na viongozi, na hii ni hekima kubwa sana na shout kubwa sana ambayo unazidi kuwapa viongozi, kuanzia kwa mwenyekiti wa chama cha CCM ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia akiwa kama rais wetu wa Tanzania kwa awamu ya sita. Bila shaka ameweza kufanya makubwa na mengi sana ambayo tunazidi kuyaona kwa sasa hivi, hatuyasikii, lakini pia hayapo tena. Yaani swala zima la majangili kuweza kuingia katika taifa na kuweza kufanya uhalifu, mambo kama haya katika taifa yameweza kukoma kwa asilimia kubwa, na sasa hivi hakuna tena kusikia masuala kama hayo. Kama umeweza kuyasikia ama umeweza kuyashuhudia, basi ningependa tukutane kwenye comment. Lakini pia kama unaona kabisa kwamba viongozi wanastahili kupewa pongezi, basi acha tu uweze kuwamwagia sifa zao na maua yao. Tukutane kwenye ushauri, maoni na hapa kwa kupitia chaneli ya Hatuboi Media.